Mambo wadogo zangu wazima za shule mwa kwema. Sasa amani, kuna ishu moja hivi sijui mmeisikia ya Zimbabwe.
Nishu nini?
Wanakata vidole afu wanauza kidole kimoja milioni 90 wanapata.
Mimi nimesikia.
Umesikia? Sasa hiyo ishu natafuta tukafanya hiyo kazi. Unakata kidole chako unauza.
Ah, sitaki.
Ah, so hapo na kwa. Sasa uone kama ukipata hiyo umepata hela moja tamu hivi una gari unalo pia bado ukiwa mdogo umekaa vizuri.
Ah, yaani kata kidole changu.
Yaani unataka kidole chako kukiuze.
Kidole chenyewe hiki hapa jamani.
Sio hicho cha mkononi, cha mguuni.
Eh. Sasa mimi nitaka. Alafu kinaponaje?
Kinaponaje? Sasa kwenye kutibu si kama kidonda kingine. Watu hawavunjikagi miguu.
Ukate dole lako.
Ehe, unakata kidole. Sawa.
Unapewa milioni 10.
Sio 10, 90.
Wewe usinionyeshe mimi.
Milioni 90.
90 na gari juu.
Dadangu jana aliniambia, naye vipi? Dadangu jana
Ehe.
Ah.
aliniambia.
Sasa uone kama umepiga umetusua maisha hivi.
Ilo gari milioni 10
Ah ah.
Milioni 90 unapewa bwana.
Milioni 90.
anakupa kabisa.
Mhm.
Unapewa.
Unakata au mpaka ukate na
Ambia dada huyo hapo.
Ah, sawa nitamwambia, lakini na nyie si unatoka na nini na nyie ndio hivyo kama hivyo na nyie hivyo. Milioni 90 gari juu umepata na
unanipa kwanza afu ndo unakata kidole.
Eh, kidole cha mguu.
Jamani.
Aka. Ah, sitaki kufa mimi.
Eh?
Kwa maskini mimi.
Aufi kufa ufi.
Ah, sitaki.
Mhm.
Mwambie mkaka bana, ana vidole vizuri.
Ah, vya kwako. Vya kwako kidole gumba tu kimoja.
Eh, kirahisi tu.
Alafu mnavipeleka wapi?
Ah, mimi ndo natafuta tu tuende nao.
Umetoka kwako hujakikata.
Kwa hiyo ndio nakata huko huko na nani juu
Alafu mnakipeleka wapi kidole?
kidole. Ah, wao kinunua wanakipeleka Ulaya.
Ulaya kinafanya kazi gani?
Sijui anaenda kufanyia kazi gani, lakini umeshapiga kama ukikata vidole viwili na milioni 180 na magari haya na magari haya mawili.
Ah!
Auone kama umejenga hii tayari kwa na maisha mazuri pia.
Vinauma ukikata eh?
Nini?
Au unachoma
Au unakiwa ganzi?
Ah, kwa yeye sindano ya ganzi afu kinakata tu tit hadi kije kipone hata usikii maumivu sasa unaweka sindano za ganzi.
sindano ya ganzi?
Hapo
Mbona kazi ngumu sana.
sio ngumu. Hem, niambieni kama mko tayari hivi tuna na mnaniambia tu lini niwatafute tunakuja ninaenda. Ni chapo umeshatusua na maisha pia.
Ah, mimi siwezi kwenda. Niseme tu kabisa. Labda huyu.
Wewe usiniletee uchuro wewe.
Uchure tena?
Ah, kama siwezi.
Kwe, kabisa.
Si
Kwani?
naogopa.
Naogopa. Hamna, ni jambo tu la kawaida.
Wewe mbona hujakata vya kwako?
Si ndio nakwambia nataka na mimi niende, ndio tunatafuta tu wa kwenda nao. Tukienda tunafanya hivyo. Miss
Kwa hadi wale pia wanatafuta kukata vidole.
wapi?
Wale.
Wale pale.
Ah ah. Wale mmoja.
Mbona hujawaambia tumepitia hapa?
Wapi? Ah, mimi ndo nimetokea hivi ndo naenda hivi nikifika pale nitawaambia.
Kumbe ni pesa wenzako wale.
Ah, sio za.
Ah. Kwa hiyo tu utasamehe bure, wewe nenda tu.
Ah.
Ah, tuwezi kukata. Yaani mimi kwanza sijaga kwetu. Alafu mimi niende tu.
Eh. Asa sina nimekwambia unakubali.
Sio hivyo amekwambiaje? Unakubali. Alafu siku naambia siku
Kwa hiyo sasa hiyo siku ukienda si umekuwa umeshaga nyumbani.
Mpaka alafu sasa nikishaaga alafu nikimaliza.
Ukimaliza unarudi unakuja na hela zako na gari lako.
Nakwambia kitu kimoja. Yaani sasa hivi wewe hujanielewa. Nenda nyumbani namwambia. Sasa nikumwambia wewe utapajuaje kwetu?
Unajuaje kwenu? Unanielekeza kwenu ni wapi nakuja?
Hivi unajua hizo kona?
Ni wapi? Mimi niambie nyumbani ni wapi?
Mbali.
Labda toe namba.
Haya, basi andikeni namba zangu.
Toa peni.
Haya.
Nipe dawa. Kwa.
Je, nitoe nyekundu ya Mwalimu Musi. Eh, Mwalimu Musi nimempa siria. Unaona?
Eti kidole kidole tu.
Tulia wewe, kausha. Mhm.
07 16 89 63 00.
Mhm. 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 Mhm.
Nyingine au ndio hiyo moja kama hii isipopatikana.
Ndio. Ah, ndio nya, basi andika nyingine.
Mhm.
07 16 89 inafanana, ni mwishoni tu ilikuwa tofauti.
Mhm. Mhm. Ah, si ndio hiyo hiyo. Ehe.
63 40.
Mhm.
Sawa.
Haya.
Poa, asanteni. Ah.
Unajua ina matumizi yake.
Habari jamani.
Sasa hivi
Salama kabisa. Kwa hiyo mama, samani, tunaweza tukaongea kidogo.
kwema. Eh.
Kuna ishu moja hivi ya Zimbabwe sijui mmeisikia. Zimbabwe kuna ishu moja hivi wanauza vidole vya miguuni.
Kidole kimoja ni kama milioni 90 na unapewa na gari Prado. Sasa nilikuwa natafuta watu ambao tunaweza tukaenda nao pia tukafanya biashara.
Vidole vipi?
Vya miguuni, vidole gumba hivyo.
Bei gani?
Kidole kimoja kinauzwa milioni 90 na unapewa na gari aina ya Prado.
Kweli?
Mhm.
Wanapatikana wapi? Mimi nataka.
Nataka Zimbabwe.
Zimbabwe yao wapi?
Nchini Zimbabwe.
Sasa Zimbabwe tunaenda wapi?
Sasa ndio hiyo sasa
Tunapanga.
tunapanga lini hivyo kama utakuwa uko tayari kidole.
Kwa Zimbabwe tunaenda kwa usafiri wako wewe au tunapelekwa au kidole kuna kata huko?
Tunaenda kukatia. Sasa ukikata huko kinaweza kuharibika. Wao wanajua kishakata kuna namna wanaviweka.
Sasa wao wanafanyia nini?
Nini?
Hao wanafanyia nini?
Wanaviuza nadhani wanavipeleka Ulaya.
Sasa wao wanapa milioni 90, wao wanauza bei gani?
Sasa hiyo si ni huko kwingine watajua wao, lakini umesikia?
Huyu anatapoteza yeye.
Hiyo wanajua wao, lakini wewe umeshauza milioni yako 90 umepewa na gari, maisha yanaendelea.
Poa, watu wasiliana.
Sawa, kwa hiyo ngoja basi nikupe namba ya simu. Si ndio?
Hebu kwa kidole cha mtu yoyote, cha mtoto, cha mkubwa au
Iwe kidole gumba tu cha mguuni na
mguu mmoja huyo yote.
ni mguu mmoja. Kama ukitaka kuuza vidole viwili vitatu au vyote ni wewe.
Wewe simu haidondoki.
Eh?
Sikia nikwambie, ulemavu wa vidole tofauti. Unaona? Poa, wewe sasa tushauriana na familia.
Unaenda kushauriana na familia kwanza. Basi haina shida, tuchukue namba simu. Eh?
Poa. Bora bora.
Sawa, basi haina shida. Na
Wewe, haya. Mama. Mama, twende.
hivi naweza tukaongea kidogo.
Nakusikiliza.
Samahani, kuna issue moja hivi ya Zimbabwe sijui umeisikia.
Wakata vidole ndio nataka utukate.
Sio na wakata. Nauliza kama tunaweza tukafanya pamoja nini hiyo tukasojua maisha yenyewe yalivyo hivi. Tukatusu tukapata kapunga na sisi tukawa tunaishi fresh.
Yaani tufanyaje? Sijaelewa.
Si ndio? Yani kwa mfano tunaenda nini, wewe unakata na mimi nakata, wewe unauza cha kwako hivyo. Napata tu support.
Kaka, hauko sawa wewe.
Eh?
Hauko sawa.
Ah, jamani, sikia sasa dadangu.
Ah, rafiki yangu nichezee mimi.
Sikia, unajua ngoja nikwambie kitu.
Kwa hiyo Bobu, siwezi kukujibu tena chochote kwa sasa hivi.
Eh? Kwa sababu gani dada yangu sasa sikia. Yaani hivi si ndio hiyo tunabadilisha maisha yeye chap chap. Mama na kazi.
Wewe kata, mi maisha ninayo.
Sasa au uweze ukatafutia mtu hivi mwingine ambao unaweza tukaenda naye.
Wewe kata, wenzio maisha wanayo. Mbona letea uigizaji Bobu?
Sio uigizaji dada yangu. Sasa tunaona tu mambo yenyewe alivyokaa hivi amekaa yeye amekaza.
Ushawaambia.
Oidingi inakuwaje?
Yes.
Mzuka.
Hivyo.
Kama cha damu. Salam. Shari.
Soba.
Wao mwana unaitwa nani?
Eh,
Unaitwa nani?
so
Josefa oh. Unapiga maisha gani tena yangu? Wewe basi tunabonga tu moja mbili tatu. Na unapiga shughuli gani?
saizi sio muda wa kuongea, mimi niko na wao, niko job.
Ah, okay, sasa
Kwanza naona kwanza hata umenipiga picha.
nilikuwa najipiga mimi mwenyewe tu selfie.
Sasa unajipiga selfie mshikaji wangu na
Ah, ni mimi sio wewe.
tuone.
Hamna picha yako kwa mfano. Yes. Come on. Nilikuwa na nani na test kupiga nione mwanga, hamna picha, hamna, angalia nenda kwenye picha. Hamna kabisa, umeona? Hamna picha yako. Wewe niamini. Nilikuwa na test mwanga nione. Sasa sikia. Kuna issue moja hivi nataka nikupe mchongo mmoja hivi wa maana.
Yaani saizi niko job mshikaji wangu. Oh.
Sasa si ni dakika mbili tu, yani haina hata haraka, haina mawaki.
Ndio maana nikakwambia kwamba saizi niko job kwa
Ehe. Sawa, sikia sasa, ni unajua nakupa mchongo wa maana. Umesikia?
ni mchongo wa maana, lakini si ndo nakwambia hapa watu wengi wanapita mshikaji ile pale kwa.
Sikia sasa ngupange. Umesikia? Kuna issue ya Zimbabwe umeisikia?
Hicho ya Zimbabwe yani sasa hivi sihitaji mimi hata kunani hata kwenda shule.
Hii ya kupeleka mavidole. Sasa mshikaji wangu tunaenda kupiga hiyo mawe.
Ndio maana nakwambia, yani job mimi niliokuwa nayo tena nitosha.
Eh. Basi nakuelesha yangu ngeo sasa nijua.
Poa.
Pamoja mimi. Fresh.